Na kutujuza zaidi katika taarifa za siku. Mtazamaji, naelekea kule kaunti ya Nakuru. Mwenzangu Ruth Sarmwei atakuwa anazungumza na Daktari Duncan Kilingo ambaye ni mtaalam wa mshauri ambaye pia atakuwa anazungumzia tu swala hili la afya ya moyo. Ruth Sarmwei.
Naam, asante sana Nuru Abdulaziz. Tuko katika hospitali ya Advent Medical Center ambapo jinsi ulivyoeleza tumeungana na Daktari Duncan Kilingo ambaye atatueleza zaidi na kutuonyesha, sio tu kutueleza bali kutuonyesha baadhi ya magonjwa ama baadhi ya mambo ambayo watu wanaweza kuugua wakati wana ugonjwa wa moyo. Basi haraka upesi tutaungana tu na yeye ili aweze kutueleza, kwa maana taaluma hii iko na wenyewe na lazima watueleze jinsi mambo haya yanatendeka. Shukran sana. Tuanze kwa jina lako.
Okay, asante sana. Naitwa Duncan Kilingo, ama physician cardiologist. Mimi pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton, shule ya mafunzo ya kiafya, yani medical school. Na pia huwa na consult kwa Provincial Hospital kwa sababu hiyo ndio hospitali tunatumia kufunza wanafunzi. Yes.
Basi unaweza kutueleza na kutuonyesha baadhi ya symptoms ambazo mtu anaweza kuwa nayo wakati anaugua ugonjwa wa moyo?
Okay, so wakati una ugonjwa wa moyo, ile kitu ya kwanza unapata ni kwamba huwezi kufanya kazi ambayo ulikuwa unafanya mbeleni. Unaanza kuchoka haraka, kuhema, tuseme ukipanda stairs kama mbili tatu unachoka, mbeleni ulikuwa unakimbia, huwezi kukimbia. So hiyo kuchoka haraka, kukosa nguvu, siku huwezi lala vizuri, huwezi lala flat kwa kitanda, lazima utumie pillow mingi kwa sababu ukilala unaanza kukohoa, unaweza kufura miguu, unaweza anza kufura tumbo watu wengine. So ukipata symptoms kama hizo ama dalili kama hizo, baadhi ya magonjwa ambayo unafaa kuangaliwa ni moyo, inaweza kuwa na shida. Yes.
Kuna ugonjwa kama vile high blood pressure, kuna wakati mwingine cholesterol ina clog katika artery ya mtu. Kwa hivyo unaweza kutuonyesha tu kupitia baadhi ya vifaa ama vitu ambazo uko nazo hapo, tueleze zaidi ni nini ambayo tunaangalia na madhara yake inaweza kuwa ipi kwa mwili ya binadamu.
Okay. So umesema ukweli, wakati uko na high blood pressure ama ugonjwa wa kisukari, yani diabetes, ama wale watu ambao huvuta sigara ama watu wanakunywa pombe kupita kiasi, hiyo ni magonjwa ambayo husababisha shinda za moyo. Unakuta wakati uko na high blood pressure, moyo yako huwa inakuwa kubwa kwa sababu moyo inafanya kazi kushinda kawaida kwa sababu ya pressure. So moyo inakuwa kubwa, what we call hypertrophy ama enlargement, na inaanza kuwa weak, haifanyi kazi vizuri. Okay, so usipotibu pressure vizuri, moyo yako huwa inachoka, tuseme in quotes, yeah, kwa sababu ya blood pressure. Now secondly, ukiwa na shida ya pressure ama sukari pia, watu wengi sana huwa na shida ya cholesterol. Okay? Now cholesterol vile inafanya huwa inafunga mishipa ambayo inapeleka damu kwa moyo ama kwa ubongo. Sasa tuseme kama hii, tuseme hii ni mshipa, unaona hii sehemu ya ndani ya mshipa imeanza kufungana kwa sababu ya hii mafuta ambayo inaitwa cholesterol. Na kwa hivyo inapunguza ile nafasi ya damu kupitia ndio iweze kufikia viungo muhimu ya mwili kama moyo ama ubongo. Ndio sasa ikifungana, unapata stroke ama heart attack. Okay, so cholesterol ni muhimu kutibiwa kwa sababu ya hizo shida nimesema ya stroke and heart attack. Okay. Now the other thing is tuseme sasa moyo imekuwa kubwa kwa sababu ya blood pressure. So unapata ile tunaita heart failure. Okay. So heart failure. So tuseme hii ndio moyo yako sasa. Kawaida moyo kuna ile size ya moyo. Tuseme hii, this one actually, let me show them, this one is the best. Okay, the size of your heart ni kama fist, mkono ukifunga hivi. Yeah, gumi gumi. That's the normal size. Lakini ukiwa na shida ya pressure, okay, ama ugonjwa wa sukari ama shida zingine zinachangia moyo inaweza kuwa kubwa. Okay, so unakuta moyo iko size hiyo.
Na alafu inakuwa weak, haiwezi kupiga damu vizuri kwa sababu inakuwa, the walls become weak, so huwezi contract vizuri, so unaanza kupata symptoms za heart failure. Okay? So shida zingine ambazo tunaona sana hapa hasa Nakuru ni shida za valve problems. Valve problems, especially wale watoto wachanga, young people below 30 years, especially below 20 years, wale wamekuwa na ile tunaitwa rheumatic heart disease. Wale ambao wanapata sore throats wakiwa watoto, alafu sore throat huwa inachangia kwa shida ya moyo inaitwa rheumatic heart disease.
Ni nini inaweza huenda kusababisha mambo kama haya?
So sore throats, wacha tumalizie hii maneno ya rheumatic heart disease because it's very important watu waelewe. Rheumatic heart disease, ukiwa na sore throat, tonsillitis ambayo haijatibiwa, watoto ambao hawajatibiwa tonsillitis na kwa muda mrefu wanapata hizo recurrent sore throat, huwa wanapata condition inaitwa rheumatic heart disease. Okay, ambayo ina affect valves za heart. So hizi valves huwa zinaharibika, haziwezi fanya vizuri, na hao huwa ndio wanahitaji kufanyiwa valve replacement surgery. So kitu ya muhimu kuzuia hiyo shida ya rheumatic heart disease ni kutibu watoto sore throats to avoid overcrowding, socio-economic status, wale wanaishi mahali ambako kuna crowding sana, pia huwa wanapata hizo shida sana. So treatment of sore throats ni muhimu sana kwa watoto. Don't ignore, kwa sababu ukiignore inaweza kuleta shida za rheumatic heart disease. Now when we come to adults now, it's mainly lifestyle diseases. Lifestyle diseases ni zile ambazo zinatokana na vile vitu unakula, ama kukosa exercise, unakuwa overweight, eating a lot of red meat, taking a lot of alcohol, pombe, sigara. Those are what we call lifestyle problems, and they cause heart diseases. Okay? Yes.
Niruhusu nikatize kidogo. Katika eneo hili la Nakuru, idadi ya wagonjwa ambao wanapatikana na idadi ya watu ambao wanapatikana na ugonjwa huu ni ngapi, na mazingira inaweza kuwa na effect ipi kwa watu hao?
So ile shida ambayo iko common sana hapa Nakuru ni high blood pressure. High blood pressure. In fact, uchunguzi ambao ulifanywa hapo awali ilionyesha kwa wanaume ambao wako zaidi ya miaka 55, kati almost 50%, yani nusu yao wako na high blood pressure. Okay, that means hiyo condition most of the time haikuangi undiagnosed. It's not properly diagnosed because most of the time unless uende upime pressure huwezi jua. But if you do random blood pressure checks, utapata ya kwamba prevalence is very high.
Pendekezo lako lingekuwa lipi kwa watu ili waweze kujikinga na ugonjwa huu wa moyo na high blood pressure na mengine ambayo yanaungana na maradhi haya?
The most important thing is lifestyle modification. Eat healthy, kula sawasawa, kula chakula ambazo hazina mafuta mingi, a lot of salt, kama these fast foods, they have a lot of salt, they have a lot of fat. Eat healthy. Exercise, walk, even if you can't run, just walk. Don't always, mara mingi tunapanda tu gari, hata wakati unaenda, mahali unaweza tembea, wale ambao wako na magari. So walk, exercise, don't be overweight, lose, control your weight. Wale ambao wanavuta sigara, of course, hiyo ni kitu ambayo wanafaa kuacha, na pombe ambayo wale wanakunywa zaidi, limit ambayo imekubalika, usually it causes those problems. Okay.
Shukran sana. Huyo amekuwa Daktari Duncan Kilingo katika hospitali ya Advent Medical Center huku kaunti ya Nakuru, ambapo amekuwa akitueleza baadhi ya mambo tunayostahili kuangalia ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa moyo. Kumbuka kwamba tumehamasishwa, tumeeleza kwamba tuweze kula vizuri, tuweze kufanya mazoezi na tuweze kwa wale ambao wanapenda kinywaji waweze kuipunguza ama uwache, wale wa sigara waache kuivuta. Na hamasisho kuu zaidi ni kwamba tuweze kujitunza ili tuweze kuepuka maradhi, magonjwa haya. Basi ni hayo tu, tunarudi kwako studioni Nuru.